Kwanza baada ya mita 2 za kupima kabisa, lakini mimi natumia sana hatua, napata mzigo mzito, lakini wewe tumia mita 2.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Ina maana kutoka hapa mpaka nguzo nyingine hapo itakuwa mita 2, kutoka hapo mpaka hapa mita 2, kutoka hapa mpaka pale aliposimama yule bwana mita 2.
Mita 2, mita 2, mita 2, sita.
Kwa hiyo tutapata nguzo sita. Kwa hiyo tunakuja baba, tunaanzia hapa hapa, tutaweka vijiti vidogo vidogo, hata unajua hata cha hivi kinaliwa na bakteria, lakini unaweka tu vijiti vikavu
Ndiyo. Aha.
Ya mti.
vya miti. Hata ukikosa weka tu majani makavu, umeona?
Mhm.
Lakini hakikisha umeshindilia ukapata hapo unene wa sentimita 2, vijiti vikavu tu au majani makavu sentimita 2.
Umeshindilia. Ndiyo.
Baada ya hapo unaweka lundo la sorry, mita sentimita 20, sentimita 20.
Sentimita 2 au 20? Sentimita. Eh. Ehe.
Baada ya hapo tena unakuja na majani, kwanza unamwagia maji kama takribani ndoo mbili, mwagia tu maji kwa ndoo mbili, maana lita 40, mwagia hivyo vijiti ta, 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 tayari.
Ehe. Mhm. Mhm.
Ukishamwagia lete material ya green material kwa ajili ya nitrogen, unaiweka tena sentimita 20.
Okay. Mhm.
Ikiwezekana panda hapo ufanyeje?
Kanyaga.
Kanyaga. Ukishamaliza hiyo, piga maji ndoo hii moja hata mbili, umeelewa?
Mhm.
Tena ukiwa na keni ni vizuri, unazunguka unamwagia.
Mhm.
Tayari ushapata sentimita 40, eh?
Ndiyo.
Unamalizia kwa mbolea, aidha iwe ya kuku, ya sungura, ya ng'ombe, na haijalishi hiyo mbolea ikoje, imevunda haijavunda, mbichi, unaweka hapo
Kiasi gani hiyo mbolea sasa? Hiyo ya
mbolea hapo utaweka wastani wa ndoo saba, Ndoo saba, eh.
Ndoo saba. Hizi za lita 20.
Piga hapo ndoo saba, sambaza juu.
Ndiyo.
Baada ya hapo mwagia tena maji.
Maji.
Sasa hapo umeshamaliza, ile inaitwa lundo namba moja. Lundo namba mbili unaanza vile vile tena kama ulivyoanza
Kwenye ile eneo, kwenye ile eneo letu la poli saba.
pale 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 juu yake, unaanza tena vijiti tena au maji ni makavu tena ya kuvu.
Juu yake.
Hiyo ni ngazi ya pili.
Ngazi ya pili, lundo la pili,
Ngazi ya pili au lundo la pili.
lundo la pili unaweka nini tena kama vile ulivyo vijiti vikavu kwa ajili ya kuvu, nitrogen kwa ajili ya majani ya kijani ya kwa ajili ya nitrogen, inafuatia mbolea.
Ehe. Ulivyoanza mwanzoni. Ndiyo. Mbolea.
Unaenda hivyo, ukienda kwa uaminifu utafika malundo kama nane, sita mpaka nane. Wakati mwingine tegemea na temperature ya siku hiyo. Wakati hiyo unaweka na lenyewe linashuka hapo hapo, bakteria ameshaanza kazi.
Ehe.
Kwa hiyo panga pangua, mwishowe lifike mita 2.
Mhm.
Umeshindwa kabisa kwenda juu, ehe, mita 2.
Yaani urefu wake, depth yake iwe mita 2. Mita 2.
Kwa hiyo tunaona mapana ni mita 2, marefu kwa kwenda chini mita 2 na kwa kwenda juu ni, kwa hiyo ni cubic mita ngapi?
Mbili mara mbili nne.
Nne. Umeona eh?
Ndiyo.
Tayari likishakaa vile juu lazima utamalizia kwa mbolea.
Mbolea.
Ushafika mita 2.
Mita 2.
Sasa ushamwagia maji, liache. Siku hiyo uliomalizia kufanya kazi kama ni saa hizi mpaka kesho saa hizi nahesabu ni siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Mpaka kesho kutwa siku muda kama huu unahesabu ni siku ya pili.
Siku ya pili.
Kesho kutwa muda kama huu unahesabu ni siku ya tatu.
Ndiyo.
Lakini tafuta nondo ya milimita 8 ichomeke katikati ya lundo.
Ehe. Siku tatu. Ehe.
Tafuta nondo. Ile nondo ndio thermometer.
Ehe.
Milimita ngapi?
Eh?
Milimita ngapi nondo?
Milimita 8.
Nondo.
Iko kama hapa.
Naijua.
Chomeke. Ile itakusaidia kama thermometer kwa sababu hatuna thermometer kwa Tanzania zile ndefu.
Nondo ya milimita 8.
8. Na inatakiwa hapo hapa kwenye lundo hapa hapa.
Uchomeke, yani unachomeka kule juu au ni hapo katikati?
Hapa.
Ehe.
Katikati.
Mhm.
Sasa siku ya tatu ukija ukiichomoa ile nondo ukimpa bwana mdogo huyu, ya moto.
Ni ya moto.
Ina maana joto lisizidi centigrade 68.
Ehe.
Ikifika 70 ikakaa masaa 5 inaweza kaoza au ikalipuka.
Nini kitakacho ile nondo au mbolea?
Mbolea ni joto kali.
Joto liwe na centigrade ngapi?
Centigrade 68. Ndio maana ili kujua tu kwamba isiweze kuleta madhara, wewe siku ya tatu tu toa muda kama ule, geuza.
Mhm. Tugeuze ile mbolea.
Ugeuzaji wake sasa.
Tunageuzaje? Mhm.
Kuna chumba cha pili kimekaa wale.
Ehe.
Chukua yale ya pembeni yale, yalete kati, yawe kati hapa. Yale ya pembeni, majani ya pembeni, mzunguko wa lile rundo.
Mchanganyiko wote.
Tena uchagui
Utakuwa ni mchanganyiko wa majani mabichi, mbolea.
majani mabichi, mbolea, vijiti na maji.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa unachukua zile za pembeni zile na za juu ndio unaziweka wapi?
Ehe. Ehe.
Kati. Sasa zinakuwa zamu yake kukaa wapi? Kati. Zile za ndani ndio zitakuja nje. Na sasa hapa ukija lundo lako ufanyeje? Uliweke tena kwa mtindo ule mzuri mzuri, a.
Unaweka tu kama mlima Kilimanjaro.
Sasa pale chini tulitanguliza, wakati wa kugeuza tulitanguliza nini?
Wakati kugeuza mara hii mnakuja kugeuza mara ya kwanza ni kutoa tumetanguliza yale ya pembeni yakaja kati.
Tunatanguliza nini pale chini? Ndio tumeweka ndio.
Yale ya pembeni ya lundo huku na huko na kule na huku na juu yanakuja kati.
Ehe. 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 Yanakuja kwenye hiki chumba. Kwenye hiki chumba.
Kwenye hichi chumba yanakuja kati.
Ehe. Eh.
Alafu yale ambayo ya mabichi mabichi sasa ya kati ambayo yana moto mnaweka juu yake.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo inatokea mlima kama hivi.
Kilimanjaro. Mhm.
Umeelewa?
Mm.
Unakuja mlima.
Ehe.
Unachomeka nondo yako unaacha.
Ehe.
Siku ya tatu, siku tatu tena zingine unasubiri.
Ehe.
Umeelewa? Ndio maana siku tatu za pili hizo unakuja tena unafanyaje?
Ehe.
Unageuza. Ya nje yanarudi tena wapi? Kati.
Tunarudishia kule.
Yale ya nje yale ya huku nje kwenye mlima yanakuja kati.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yale ya ndani yanakuja nje. Hiyo siku tatu ya pili eh?
Ehe. Ehe.
Siku tatu ya tatu ina maana sasa siku 9 unachukua tena kwa mtindo ule ule ule, ya pembeni yanakuja kati, ya kati yanakwenda pembeni.
Ehe. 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 Na ya chini yanakwenda juu. Yale yaliyokuwa kule chini yanakuja juu. Ndio maana yake.
Yale ambayo yanakuwa ni mabichi yenye moto, ni moto.
Ehe. Eh.
Ukiacha nalipukaga.
Ehe.
Umeona? Kwa hiyo tuna siku ngapi tayari ya mbolea yetu?
Ehe. Siku 9.
Siku 9. Hapo unaacha. Unahesabu siku 10.
Baada ya siku 9 hesabu siku 10.
Unaanza kuhesabu siku 10 kuanzia siku ile. Unapiga siku 10 zile, siku ya 10 ndio unageuza. Umeelewa?
Ehe.
Siku ya 10 unageuza. Siku tangu yani kuanzia siku ya 10 unahesabu siku moja ili upate siku 10.
Yaani ambayo sasa ni siku ya 19.
Siku ya 10 kamili unageuza. Umeona? Utageuza kila siku 10 mara 5. Kila baada ya siku 10 utageuza mara 5.
Geuza, geuza
Siku 10 ya kwanza, siku 10 ya pili, siku 10 ya tatu, siku 10 ya nne, siku 10 ya tano. Kwa huku kwenu lazima ufike 5. Kwa Dar es Salaam si 4. Sababu ya temperature iko.
mara 5.
Ehe. Umeona?
Unairudisha hapo unaweka hapo.
Vile vile mtindo wako vile vile na mtindo wako ni ule.
Unairudisha hapo unakwenda juu. Na hakuna kumwagia maji kipindi hiki.
Aha, asante sana. Wakati unakuwa unageuza unaitia unyevu, kwa sababu unyevu na wenyewe ni process ya kusababisha bakteria kujizalisha.
Kwa hiyo kila ukiondoa nani ya kwanza, kama umeondoa zile za pembeni, unaweka pale na hakuna kukanyagia.
Ehe, unamwagia maji, haina haja kumwagia. Kwa hiyo unalowesha ile maji kwamba hata hizo siku tatu za kwanza kuwe na bado iwe nyevu, iwe nyevu, iwe nyevu. Hata zile 10 zile pia zina unyevu, lakini sio sana. Unamwagia labda ndoo mbili kila baada ya kugeuza ndoo mbili, alafu unaliacha. Kwa hiyo kadiri unapozidi kuliacha linaendelea katika kuboreka, basi inakuwa ni mbolea nzuri zaidi na inaweza kukaa mpaka miaka 5 bila kuharibika, na ni mbolea rafiki sana wa strawberry. Mzuri, rafiki mzuri sana wa strawberry kweli kweli.
Kwa hiyo ina maana hapa kuna siku
Ina miezi takriban 3.
ili kuipata hiyo nani, kuipata hiyo kwa Mama Molel, mwalimu.
Yeah, hapa ni shambani kwa mama nani? Mama Moreli. Mwalimu Moreli. Tunashukuru tumefika shambani kwa Mwalimu Moreli na tumeona kuthubutu kwake, na sisi tunapenda watu waliothubutu kwa sababu na sisi ni matokeo ya watu waliothubutu.
Ndio. Karibuni sana.
Kwa hiyo tunapenda kuona watu ambao na wamethubutu.
Karibuni sana. Ndio.
Ndiyo, sijui nini la kusema labda kuhusu chochote ulichoambulia.
Karibuni. Nimejifunza mengi.
Ndiyo.
Kwanza swala la kufunika crown, swala la kutokutumia mbolea ambayo ina moto, ambayo sana sana ni ya kuku, ambayo tumeambiwa kwamba ina asidi nyingi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na jambo lingine, jinsi ya kutengeneza MBOJI kwa kutumia majani makavu, kutumia majani yenye kijani na mbolea pamoja na maji na vijiti vikavu makavu.
Sawa kabisa. Ukijani. Na vijiti vikavu, yani majani makavu. Majani makavu ni kwa ajili ya nini? Inachochea nini?
Inachochea joto, kuvu, inaleta kuvu ambayo yanaleta nitrogen.
Kuvu. Majani ya kijani inachochea nini? Nitrogen. Maji
Maji ni kuchanganya sasa, kuchanganya.
kuchanganya na bakteria, kuamsha bakteria. Wanaamka siku hiyo hiyo, hujamaliza bakteria washaanza kazi.
Hiyo hiyo.
Na mbolea pia inaingiza aerobic, wale wadudu ambao wanakwenda kumeng'enya na bakteria ambao wanaenda kuchoma ile.
Sawa. Sawa.
Watachoma wadudu wote maadui, watabaki madudu rafiki wa mmea. Asante sana. Hapa ni
Baada kabla hujafunga kipindi, hiyo mbolea sasa tunaitumia kwa kuchanganya kwenye udongo wakati tunaanza kupanda au yani kwa mfano kama sasa hivi tunafanya kama top dressing.
ndiyo moja kwa moja. Unafanya kama top dressing, unaweza kufanya kama top dressing, lakini ni nzuri ikikaa kwenye shimo. Baadaye kishapanda kishaendelea ndio utafanya top dressing. Lakini wakati wa kupanda Miligramu 350, kikombe cha chai katika shimo.
Kwa kiasi Kikombe cha chai.
Si unatoa udongo?
Ehe.
Ukishatoa udongo, ule udongo uchanganye na kikombe cha chai, zile mug cup za maziwa.
Kikombe. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Udongo uliotoa kwenye shimo ili upande mche wenyewe ndio utauchanganya na MBOJI au manyua, ndio utapanda mche wako.
Ehe. Na ndio. Eh.
Na ajabu ya hii mbolea, unaweza kupanda kitu direct, ukapanda kwenye manyua moja kwa moja, ndio maana ina sifa kubwa.
Sawa. Ila sasa kwa sasa jinsi ambavyo tumeshaanza hivi, ina maana kwamba tutakuja kuiweka kwenye ile nani session ya pili.
Ya pili.
Kwa sababu sasa hivi tumeshaanza, ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu, na bado hiyo mbolea hatujatengeneza.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Kwa hiyo tutajitahidi tutengeneze, tutakapovuna wakati ndo zinaanza kuchoka choka ndio tunaziwekea hiyo.
Ehe. Eh. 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 Tena Mungu akikujalia, kama wakati unataka kuanza kutengeneza, na sisi tuko hapa, mimi nitakuletea timu, kwa sababu timu inaingia darasani.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Tutakuja tutafanya kazi hapa, sisi tutakunywa soda tu basi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutafanya kazi. Kwa hiyo wakati utakapoamua kuanza, hebu jaribu kunitrace, vipi huko mpo Arusha nini?
Amina. Ndio. Sawa. Ndio.
Bwana mwezi subiri wiki ijayo utapata nguvu kazi ya bure.
Sawa. Sawa.
Utafanya kazi. Wewe tayarisha tu majani.
Mungu ni mwema. Sawa.
Majani mabichi na majani makavu na mbolea na maji, sisi tutakuja kusaidia.
Bahati nzuri kwamba namba yako ninayo na WhatsApp ipo. Kwa hiyo tukavyotengeneza zile, tukishaandaa zile material, tutakwambia tumeandaa hivi na hivi na hivi.
Ndio. Material.
Kwa hiyo utaturekebishia.
Au lini mnakuja tuandae material siku fulani?
Sawa. Sawa.
Asante sana. Tuko mji gani?
Nashukuru sana. Hapa tuko Arusha, wilaya ya Arumeru, kijiji cha Sekei.
Arusha. Sekei. Arusha, Arumeru, Sekei, kijiji cha Sekei. Karibu sana. Pia mtembelee mama, kama wewe ni mtaalamu karibu, na pia kama unataka kujifunza ingalau kwa kile kidogo ulicho nacho, mama huyu si mchoyo, atakuelekeza mawili matatu ambayo ameshapokea. Mungu akubariki sana.
Karibu sana. Amen.